Mũrĩega ciana citũ? Habari zenyu? Mko salama? Natumai mko salama. Sasa leo nataka tuongelelee about sisi wamama. Tunakuanga na mashida mingi sana tunapitianga. Tunakuanga na mambo mingi sana kwa life zetu sisi wamama. Kama kujikosa kujiamini, kama kujiona ni kama wewe si mrembo. Wacha nikuambie ukiwa hapo. Kila mtu ako na urembo yake. Usijidharau ukiwa hapo. Usione ni kama haufai. Kila mtu ako na urembo yake. Usijidharau hata kidogo. Ni mambo mingi wakati kama huu. Pengine iko mama mwenye alikuwa amezoea kushika pesa mingi. Alikuwa amezoea mume wake anakuja anampatia pesa zikiwa mingi, anafanya mambo yake yote, anamaliza. Lakini wakati huu tunafaa tukue wapole wamama. Saa hizi hakuna pesa. Saa hizi hakuna kazi. Saa hizi tunafaa tuelewane hata kwa manyumbani. Wakati huu ndio wakati mzuri. Hii corona itatuacha kama tumejifunza. Ndio wakati mzuri ya kujifundisha. Ni wakati mzuri ya kukaa na familia zetu vizuri. Mulikuwa mnakutana jioni watu wawili wenye hawajuani. Wewe umekuja kama umechoka, yeye amekuja kama amechoka, mmekutana hapo. Kila mtu ni kama ni kukula, ni kukula na kuenda kuoga na kuingia kwa kitanda. Hii ni time nzuri sana ya kujuana na mke wako. Ni time nzuri sana ya kujuana na mume wako. Ni time nzuri sana ya kujuana na watoto wako. Ni Mungu ametupatia hii wakati. Na usitukane hii mwaka. Juu Mungu alijua hii kitu itafanyika. Mungu alijua hii kitu lazima itafanyika. Na ndio unasikianga ile kitu Mungu amepanga, hakuna mtu anaweza jua. Kwa hivyo mimi ningewauliza wamama, ile kitu yenye ulikuwa umezoea kufanya, usikose kufanya. Kama ni kabiashara kako, endelea kukafanya. Endelea kujichunga na hii corona. Endelea kuchunga watoto wako. Endelea kuchunga familia yako. Kila kitu yenye ulikuwa umezoea kufanya, fanya. Tuache hii kugombana nyumbani, tuache hii vita nyumbani. Tuache kusema huyu ndiye anafaa kuleta chakula. Tuache kuambiana ati huyu ndiye anafaa kuleta. Tukue watu wenye, yani watu wenye wako calm hata wakiwa nyumbani. Tusigombane juu ya vitu zenye hazifai. Tusiuane kwa vitu zenye hazifai. Tusitukanane manyumbani mwetu kwa vitu zenye hazifai. Juu kama saa hii watu wengi wamesimamishwa kazi. Saa hii watu wengi wanashindwa hata shule zikifunguliwa ni kulipia watoto school fees, ama ni watoto wakule, ama ni wafanye nini. Saa hizi watu wengi kazi si mzuri. Mwenye anafanya biashara kazi yake si mzuri. Mwenye ameandikwa kazi yake si mzuri. Watu wengi wamekatwa mshahara. Ulikuwa pengine unalipwa 50K, unalipwa 25. Ama unapata umekatwa kabisa, unalipwa 20, ile 30 imeondoka. Usikae tu hapo. Mambo ni mingi sana ya kufanya. Zile siku zenye ni weekend wewe hufanyi kitu nyumbani. Unaweza chukua mboga zako, viazi zako na uende upeleke mahali na uuze. Hiyo siku si umepata ya kupatia watoto wako? Si hiyo siku umepata ya maziwa? Ni vizuri tujikakamue sisi wazazi. Na tuache kuona watoto ni kama vikwazo katika maisha yetu. Saa hizi kuko na hii janga.
Ni vizuri tupende watoto wetu hata kukiwa na mashida. Ni vizuri tusitukane watoto wetu wakati kama huu, juu mtoto ajui ile kitu yenye unaenda through. Mtoto ajui. Unapata mama amejitoa mahasira na mtoto, hata anasikia mkule na meno, anasikia mfanye nini. Wamama wenzangu, ni wakati tuoneshe watoto wetu upendo. Usipoonesha mtoto wako upendo saa hizi, unatarajia nani mwingine amuoneshe upendo? Usipokaa na watoto wako vizuri, unatarajia nani akukalie na hao watoto vizuri? Tupende watoto wetu, tupende waume zetu, tupende nyumba zetu. Na kila wakati tunaanguka pale kwa magoti kumuita Mungu. Na Mungu atatusikia. Na Mungu atasimamisha nyumba zetu, na Mungu atasimamisha kazi zetu. Na tukifanya hivyo, tutaona mabadiliko katika maisha yetu. Na tuache kutusi watoto wetu. Unajuanga hii ulimi iko na nguvu. Ukiita mtoto mjinga, chunga sana asikuwe mjinga. Wamama wengi hutumia majina mengi sana zenye hazifai, hata zenye siwezi sema hapa. Please wamama, usitolee mtoto mahasira. Mtoto ajui, ni innocent, ajui ile kitu yenye una go through wakati kama huu. Tujishike vizuri kama wamama, tuoneshe picha mzuri kwa watoto wetu. Na ukifanya hivyo, Mungu haezi kuacha. Mungu haezi acha watoto wako walale njaa. Haezi acha watoto wako walale nje. Mungu atatuonesha njia. Utaona kila kitu itabadilika ukikubali tu kuanguka kwa magoti yake, kwa magoti, na umuite na umuombe, umwambie mashida zako zote, na umwambie ile kitu unahitaji, ile kitu watoto wako wanahitaji. Mungu atakuonekania. Tusione watoto wetu kama ndio vikwazo katika maisha yetu. Hao ndio baraka, hao ndio wakubwa.